Ufungue kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 16, tutaenda mpaka mstari wa 19. Imeandikwa hivi: Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyoosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Nao wakafanya. Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya mnyama. Mavumbi yote ya nchi, naomba useme yote. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri. Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Na moyo wake Farao ukawa mgumu asiwasikilize, vile vile kama Bwana alivyonena. Bwana Yesu na asifiwe. Tuko kwenye eneo la mamlaka yetu juu ya nchi, na tukitembea kwa mfano wa Mungu Baba. Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu, sio wangu, wetu. Maana yake kwa mfano wa Baba, kwa mfano wa Mwana, kwa mfano wa Roho Mtakatifu. Na tuliangalia namna gani tunatembea kwa mfano wa Roho Mtakatifu, tukaangalia namna gani tunatembea kwa mfano wa Mwana, na sasa tuko kwenye eneo la kutembea kwa mfano wa Mungu Baba. Sisi ni mabalozi wake, ni wawakilishi wake juu ya nchi, na ametuamini kuweka neno lake ndani yetu. Tunapozungumza tunamwakilisha yeye. Na nilisema kutembea kwa mfano wake maana yake ni kutembea kwenye mamlaka kama yake. Na jambo la kwanza, tunapotembea kwenye mamlaka ya Mungu Baba, kwa mfano wa Mungu Baba, mamlaka hiyo tulisema inashughulika na viti vya enzi. Na tuko kwenye kiti cha enzi kimoja hapa cha Farao. Kwa wiki hizi ngapi tumekuwa tunakifuatilia hicho, namna gani Mungu alikiangusha na akamwambia Musa, nenda kwa Farao, nitakufanya kuwa kama Mungu kwake. Kwa maana ya kwamba ninaangusha miungu ya Misri, ninaangusha kiti cha enzi cha Farao, lakini ninakutumia wewe kusimama kwenye eneo hilo. Kristo Yesu apewe sifa. Wangapi unafurahi kumwakilisha Yesu duniani? Hebu sema amina yenye kueleweka. Na tunaona kila pigo liliangusha miungu ya Misri kadhaa. Pigo la kwanza liliangusha miungu minne. Pigo la pili, kuna mungu aliyeangushwa pale. Tulimwangalia mungu aliyeangushwa Heket, ambaye alikuwa ni mungu wa uzazi. Na tuliongea vingi pale. Leo nataka tuanze kwenye hilo pigo la tatu. Tulisema ili uweze kutembea kwenye mamlaka na kuangusha hizi ngome, kuangusha viti vya enzi, kuna kanuni za kuzingatia. Kwenye lile pigo la kwanza pale tuliangalia kanuni ambayo ilipaswa kuzingatiwa ili kuona mamlaka ya Mungu inadhihirika na viti vya enzi vinaanguka, ni kanuni ya utakatifu na unyenyekevu. Amen.
Unataka kuona unaangusha viti vya enzi kila unakoenda. Yesu alisema mfalme wa dunia hii, wakuu wa dunia hii, mfalme wa dunia hii alikuja kwangu na hakupata kitu kwangu. Maana yake ni nini? Alikuja akabounce na kurudi kwa sababu alikutana na utakatifu. Hakuna alichokiwekeza ndani ya Yesu alichofanikiwa kukiweka. Usiruhusu adui awekeze chochote kwenye maisha yako. Kitakuwa ni mtaji wa yeye kuja na kupata uhalali wa kukumiliki na kukukalia na kukuendesha na kukutumikisha. Yesu anasema alikuja na hakupata kitu kwangu. Hebu akija asipate kitu kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na hapa ndipo inakuja umuhimu wa damu ya Yesu Kristo. Kila wakati jitakase, jioshe kwa damu ya Yesu Kristo, ili kila anapokuja mkuu wa anga anakuta hana kitu hapo cha kufanya. Na tunakumbuka ile story kwamba akitoka pepo akarudi akakuta nafasi yake ipo, anachukua na wengine saba wabaya kuliko yeye, yeye anakuwa wanane. Wale saba ni wabaya kuliko yeye, alafu naye anaendeleza maumivu yake pale. Ni hatari sana. Na hali ya mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hebu asipate kitu kwako kwa jina la Yesu. Amen. Kwenye lile pigo la pili, kanuni ambayo tulijifunza ni kanuni ya kutii na imani, imani na kutii. Biblia inasema mtiini Mungu, alafu mfanye nini? Mpingeni shetani, naye atafanya nini? Atawakimbia. Na vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka na nini na nini na nini na nini pale. Zote ile hierarchy, renki zote za shetani, mpangilio wote wa mamlaka za shetani tutauangalia siku moja. Tuna vita nayo. Sasa Paulo anasema hiyo vita inapigwaje? Tunaangusha ngome na kuteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Na anasema mtafanikiwa hivyo pale ambapo utii wenu utakapotimia. Yaani utakapokaa katika eneo la utii kwa Mungu, ukimgeukia shetani anatambua hana namna, ni kuondoka. Uwe mtii kwa Mungu. Wa Pentekoste, muwe watii kwa Mungu. Imani, Ibrahimu alimwamini Mungu ya kwamba hata akichinja Isaka Mungu aweza kumtoa kwenye mavumbi na kumrudisha tena aendeleze agano. Imani yako kwa Mungu, kama Ibrahimu aliamini kwamba anaweza karudishwa mtoto toka mavumbi, toka majivu, tunashindwaje sisi tulio hai kumwamini Mungu wakati bado tunatembea, wala hatujafa wala hatujawa majivu? Tumwamini Mungu wetu. Na alipomwamini Mungu akasema toka mbinguni, Ibrahimu usimchinje mwanao, nimeiona imani. Alafu Mungu akasema leo ninakuapia hakika yangu mandarabasaka, nitakubariki na uzao wako nitauongeza kama mchanga wa bahari na nyota za mbinguni. Kanuni ya imani. Ha! Sema imani kwa Mungu. Rudia tena kwa afya, sema imani kwa Mungu. Hizi principle mbili, kadiri ambavyo tunaendelea kila pigo na namna Mungu alivyotenda kazi, tutakuwa tunaangalia na kanuni nyuma yake. Kanuni ndio kitu pekee unaruhusiwa kukopi na kupesti, kuiga kanuni, lakini hatuigi njia, hatuigi method, tunaiga principles. Kanuni zinafanya kazi vile vile milele yote. Njia za utendaji kazi ni tofauti toka mtu hadi mtu kadiri Mungu anavyomtumia. Kwa hiyo kama ni kanuni ya utakatifu, hakuna wa kukwepa, lazima tuwe watakatifu. Kanuni ya kutii, lazima tumtii. Kumwamini, lazima tumwamini. Unyenyekevu, Biblia inasema Mungu huwapa neema wanyenyekevu, bali huwapinga wenye kiburi. Yaani ukiwa na kiburi haujashuka, ni Mungu mwenyewe atakayepigana na wewe na wala sio shetani.
Na ndio maana shetani anajitahidi sana kuhakikisha ndani ya ndoa anapanda kiburi ndani ya mmoja wenu. Kwa vijana, kwa watoto, wadada. Unakuta kamdada ni karembo ila kananuna mpaka kamekuwa kama Maimuna. Yaani hujawahi kwenda sehemu dukani kameajiriwa, duka sio lake lakini mapozi kama yote. Shilingi ngapi? 10,000. Na hii hapa 5,000. Na hii hapa, hey, kaka unanunua au? Kameajiriwa. Hujawahi kwenda sehemu ukakuta house girl na mapozi kuliko mama mwenye nyumba. Kabisa, unajiuliza imetokea wapi? House girl tu, naomba maji ya kunywa. Anakuangalia kama vile umetoka uani. Ni kama vile ukitumia glasi za hapo utazichafua sana. Kiburi. Na shetani akishaweka kiburi akakushika kwenye eneo hilo, yeye anakaa pembeni, ni Mungu anapigana na wewe na shetani anapata likizo. Mungu anasema hapana, nyenyekeeni, nitawapa neema. Mnitii, halafu mamlaka ya kumpinga shetani itakaa ndani yenu. Iweni watakatifu, viti vya enzi vitaanguka mbele yenu. Haleluya! Nasema haleluya. Si tuko pamoja eh? Sasa Farao akafanya moyo mgumu. Biblia imesema hapo Mungu aliamua yeye mwenyewe kuufanya moyo mgumu wa Farao ili Mungu ahakikishe kabla Farao hajalainika awe amepiga miungu yote. Kwa hiyo Mungu akawa anaruhusu jamaa anakuwa na kakiburi fulani. Kiyala! Ambaye umenyooka. Tunaongeza na nyingine. Napenda kufurahia kuona ngome moja baada ya nyingine inaanguka mbele yake. Kama na wewe unafurahia sema amina. Sasa Mungu akamwambia Musa, pigo la kwanza, I say, kuna kitu hapo kabla tujaendelea mbele Mungu anataka tukiangalie, nilikitafakari kikagusa moyo wangu sana. Yaani kwenye pigo la kwanza, la pili na hata ile la tatu. Ile pigo la kwanza damu, la pili vyura, la tatu chawa. Mungu anatumia vitu vya kawaida sana kuangusha vitu vikuu duniani. Amina moja tu. Kuna watu hapa Mungu akikutokea mpaka utadharau ule mtokeo au mtoko wa Mungu. Umejipinda kwenye maombi sio kawaida, afu Mungu anakuambia nitatumia chawa. Hivi kweli uweze ukakemea shingo chawa? Vitu ambavyo ni vichafu na vinakaa maeneo ambayo sio rafiki. Mungu anasema hiyo ndio jeshi langu. Ili kumwonesha Farao kama chawa wangu wanaweza kukunyoosha, maana yake wewe ni mdogo sana kuliko chawa kwangu. Kwa hiyo huwezi ukajilinganisha na mimi. Nampenda Mungu, anajua kunyenyekeza. Haleluya. Haleluya. Bado mpo eh? Wa Pentekoste bado mpo? Siku ya 40 mpo? By the way, leo maombi yetu mwingine anasema mbona hajasema hitaji? Hitaji la leo ni nini? Wote wanalijua hata kama sijawatajia. Na wamesema mpaka wale ambao hawajafunga, shukurani, umefunga lini wewe? Haleluya. Mwingine anasema mchungaji na madonda ya tumbo haya umesamehewa. Kufikia mwezi wa 6 madonda yamepona, unatakiwa ufunge miezi 3 kulipa kisasi. Simona ambapo mnapiga makofi huko sura inakataa. Haleluya. Mungu akasema Farao nitakurusharusha na vyura ili kukuonyesha kama utaomba po kwa ajili ya vyura, maana yake wewe kwa chura wangu huna uwezo, pamoja na kukaa kwenye kiti cha enzi na kupigiwa saluti, kwa vyura ambao mimi nimewatuma huna mamlaka. Kwa hiyo hauko kwenye level ya kushindana na mimi. Tuna Mungu mkubwa sana. Sasa hapa namwambia Musa, mwambie Haruni, piga mavumbi, kiboko kimoja tu kwenye mavumbi, pa, na mavumbi yote nchi nzima yanakuwa chawa. Nilikuwa nawaza kama ingepigwa Tanzania hiyo, kama tuna nafuu kidogo. Vumbi lipo lakini sio jingi. Maana mavumbi yote yalikuwa chawa. Hebu jiulize Kibondo na Kasulu. Hivi pangekuwa kama angalau kidogo afadhali. Nikaanza kusema hivi kule Buha Titie.
Gelankanda. Yaani kule nilikuwa parish ya Nyenge, ndugu yangu acha. Yaani barabarani, yaani mpaka nikasema hii mbona ni kama ukipelekwa kiwandani ni poda kabisa hii. Yaani ni vumbi fulani, yaani mtu akikanyaga hivi ti, yaani kuna uwepo. Nikasema sasa kile kitu chote kikawa chawa. Mungu wangu waha. Ai. Afadhali ilikuwa Misri, haikuwa Tanzania. Hello. Sasa kitu ambacho Mungu alikiweka moyoni mwangu kabla hatujaenda kuingia ndani kwenye ile pigo la tatu, alinipa kutafakari kidogo kwamba ni ajabu mno. Hebu sema ni ajabu mno. Pigo la kwanza, Musa aliambiwa inua fimbo juu ya nini? Ya mto na maji. Halafu mito yote, mabwawa, maziwa, visima, maji ya nchi nzima yatarespondi, yataitikia na kuwa damu. Nifuate vizuri. Ananyoosha fimbo juu ya mto mmoja ulio mbele yake, na mabwawa, visima na mito mingine yote kwenye nchi nzima inaitikia. Kitendo kimoja kilichofanyika mahali pamoja kinaleta matokeo ya nchi nzima. Na kwenye nchi nzima matokeo yanayofanana. Mungu wangu. Unanyoosha fimbo kwenye bwawa la Kahama, tena hugusi, umenyoosha. Halafu ziwa Victoria linaitikia, Tanganyika inaitika, Malagarasi inaitika, Eyasi inaitika, nchi nzima matokeo yanayofanana kwa fimbo iliyonyooshwa juu ya bwawa lililoko Kahama. Na kila mahali palipo na maji, maji yanaitika. Ni nguvu ya Mungu ya kiasi gani hiyo? Unanyoosha sehemu moja na upako ule unafunika nchi nzima. My, my. Ha! Ananyoosha na maji yote yanatii. Hiyo ni mamlaka juu ya bahari. Mungu alisema unapewa mamlaka juu ya bahari na viumbe vilivyomo baharini. Musa aliponyoosha fimbo, bahari na maji yote yalitii ndani ya Misri, nchi nzima. Metamorphosis wanasema wanasayansi. Maji yakabadilika umbo, change of form, yakabadilika umbo kwa kunyoosha fimbo. Unayo mamlaka ya kubadilisha maumbile. Siona ni wachache wanaonifuatilia mpaka leo. Nasema umebeba mamlaka ya kubadilisha maumbile. Na mara zingine hata huongei. Musa alinyoosha bila kusema, fup, maumbile ya maji yakabadilika kutoka kuwa maji yakawa damu. Alafu sio pale tu mbele yake, nchi nzima. Nilipopata huo ufunuo nilisimama nikatembea kidogo na nena kwa lugha. Nikasema Mungu, kuna mahali unatupeleka. Narudia tena, kuna mahali unatupeleka Mungu. Akanyoosha fimbo mara ya pili juu ya maji. Vyura hawakuzaliana. Mungu alisema hivi, nitapeleka vyura. Maana yake ile fimbo ya Musa iliumba vyura nchi nzima, waliotosha kuhudumia kila familia na kuzidi. Barabarani wamejaa, chumbani wamejaa, kwenye maji wamejaa, kwenye kabati ya nguo wamejaa, kwenye madiaba wamejaa. Yaani wakapata vyura wa kuwatosha kila familia na ziada, kipimo kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa cha vyura. Kwa kunyoosha fimbo mara moja wakaumbika vyura nchi nzima. Mungu wangu, tumebeba nguvu ya uumbaji. Wapentekoste mpo? Unajua tunajidharau sana. Sisi sio watu wa kawaida.
Weka mkono kifuani, sema asante Yesu. Mimi sio wa kawaida. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, unajua umekaa na nani hapa? Hilo ni pigo la pili. Nchi nzima vikaumbika viumbe. La tatu, akaambiwa piga fimbo kwenye vumbi hapa ulipo tu, pa. Tena sio fimbo nyingi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chawa, chawa, chawa. Ninaamini. Chawa. Chawa. Kama Shinyanga, Tabora, Mtwara, chawa. Piga, wala una haja ya kuwaza mara mbili. Wewe piga, mtii Mungu, piga, endelea na shughuli zako. Mungu wangu na Mwokozi. Musa akapiga mara moja tu, pa! Nchi nzima mavumbi yote yakapokea muujiza wa kubadilika toka kuwa vumbi na kuwa chawa. Nchi nzima. Fimbo inapigwa hapa, pa! Upako unatembea kwenye vumbi la nchi nzima na kuligeuza kuwa chawa. Hebu lolote utakalogusa lipokee muujiza. Lolote utakalogusa lipokee nguvu ya Mungu. Kama unahitaji uumbaji utokee kwa jina la Yesu Kristo. Kama unahitaji badiliko litokee kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyoshiba. Ukinyoosha mkono wako kuelekea kaskazini, nguvu ya Mungu iende kwa jina la Yesu. Ukinyoosha kuelekea mashariki, nguvu ya Mungu iende. Musa aliponyoosha, nguvu ya Mungu ilienda nchi nzima. Alipopiga, manake mamlaka juu ya nchi, nchi ikatii. Aliponyoosha kwenye anga, anga lilitii. Aliponyoosha kwenye maji, maji yalitii. Popote uendapo, mazingira yoyote, unayo mamlaka ya kusababisha vitu vitokee. Mandarabayaka. Kuna watu wananielewa mpaka hapa? Kuna watu wananielewa mpaka hapa? Unakumbuka Musa, niongezee nyingine. Unakumbuka alienda kwenye bahari ya Shamu, Mungu akamwambia nyosha fimbo igawe bahari. Fimbo. Bahari ikatii, samaki wakatii, mamba kama walikuwemo walitii, nyangumi walitii. Hakuna nyangumi ambaye au samaki aliyejitokeza fya akarukia upande wa pili. Wote walikuwa wakifika pale break nini? Mwanangu, Mungu yuko kazini. Mambo unajifunzaga, unajua kula nyama za watu. Siku yenyewe walikuwa wanawaangalia hivi. Wanapiga selfie, mambo anasema hamna shida. Anambia namuona crocodile. Haleluya. Kwa kunyoosha fimbo. Unakumbuka Musa alipanda mlimani, akainua mikono, akaiinua fimbo, huku chini Yoshua akashinda vita. Watu wa Mungu, ngojeni niwaambie, iko siri kubwa kwenye kuinua mikono. Msio mnainua mikono kila unapoambiwa inua, hata mwingine mpaka ananuna. Nimechoka mimi, nimeng'ang'ania tu. Inapofika wakati wa kuabudu, weka mikono yako. Kuna vitu unaachilia. Kuna vitu unaachilia. Nyumbani kwako elekeza mikono. Umelala pale na mume wako, unajua ni kichomi, unalala mgongoni kwake, alafu unanyoshea. Yaani mpaka unasinzia, yani unaachilia fire. Anaamka asubuhi anashangaa, najisikia kwenda kanisani. Hivi mnanielewa? Musa hakuhitaji kuongea, alikuwa ananyoosha tu, nchi inaitikia. Ananyoosha, bahari inaitikia. Ananyoosha, vumbi linaitikia. Kuna mtu anajua kusema amina mahali hapa? Nasema kuna mtu anajua kusema amina mahali hapa? Simba wa Yuda. Ananyoosha fimbo, Yoshua anashinda. Alipochoka akashusha mkono, Israeli wakapigwa, akainua tena.
Haruni na Huri wakagundua, aya, ushindi wetu sio kwenye umaarufu na akili na mbinu za kijeshi na ukomando wa Joshua. Ushindi wetu uko kwenye mikono ya Musa mlimani. Watu wa Mungu, hatushindi kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Tuko pamoja? Alisema Mungu, si kwa uweza, si kwa nguvu, ni kwa Roho wangu. Haruni na Huri walipogundua, wakachukua jiwe, wakamwambia Musa, kaa kwenye kiti, alafu inua mikono. Wakashikilia ile mikono ili iendelee kubaki juu, fimbo iendelee kubaki juu. Yoshua alikuwa anakata shingo za watu kama hana akili nzuri. Mara zingine tunayatafuta matokeo kwa nguvu sana, tunasahau siri ya ushindi wetu. Jenga mahusiano na Mungu wako. Tembea kwenye hizo kanuni ambazo tumeziongea. Unapoingia kwenye vita, si kwa uweza wako wala kwa nguvu, Roho wa Bwana atapigana kwa niaba yako. Kama kuna watu wananielewa, hebu waseme amina mahali hapa. Acha. John G. Lake, mwanauamsho mkubwa aliyetikisa South Africa ndani ya miezi mingapi, miezi mitano, miezi mingapi au miaka mitatu, alipanda makanisa karibia mia ngapi ndani ya muda mfupi. John G. Lake alipokuwa anaondoka South Africa anarudi Marekani, kulikuwa na watu wamekuja kuombewa, wamepanga foleni ya maombezi kilomita 2, maili 2. Jiulize, maili 2 si kama hapa na Nyasubi? Maili 2 kilomita ngapi? Kilomita 3. Ni kama pana Phantom, foleni ya waombewaji. Na wakati huo meli inapiga honi inataka kuondoka. John G. Lake akaenda, palikuwa na nguzo ya kufungia farasi. Miaka hiyo kwa magari yalikuwa ni machache ya magurudumu ya kuvutwa na farasi, kwa unapanda matajiri. Kuna sehemu ya nguzo ya kufungia, kigingi kimepigiliwa chini cha kufungia. Mtu akiteremka eneo hilo anamfunga farasi kigingi kwenye kigingi pale ili asiondoke. John G. Lake akaenda akaweka mikono juu ya kile kigingi akakishika, akarudia mara mbili tatu kwa jina la Yesu. Akaambia wote mliobakia, mwe mnagusa hicho kigingi, mimi nawahi meli. Watu foleni ya maili 2, kila aliyegusa aliondoka mzima. Hebu chochote utakachokigusa, nguvu ya Mungu ikishughulikie kwa jina la Yesu aliye hai. Na wanasema hivi, hata baada ya wale wagonjwa wote kuisha, bado upako uliendelea kukaa pale kwa miezi. Kuna wengine walikuwa wanashuka wana mapepo, hana taarifa, anaenda kufunga farasi. Akigusa tu chini, pepo anachomoka, anainuka, bubu, nini kimetokea? Mbona nasikia mwepesi, mgongo kichwa haumi tena, mbona kichwa kimeachia? Hiki kigingi cha upako. Haleluya. Wangapi wanataka hiyo neema? Kama ni wewe, hebu sema amina kubwa kidogo. Hebu ongeza amina nyingine kubwa kidogo. Musa akaambiwa gusa mwamba kwa fimbo yako, pa! Mwamba ukatoa maji ya kunywesha nchi nzima. Jamani, jiwe linatolea wapi maji? Jiwe. Lakini kwa sababu ni nguvu ya Mungu, jiwe liliproduce maji kutoka kusikojulikana. Na maji yakanywesha. Ilikuwa ni project ya kunywesha maji nchi nzima. Na walikunywa wakatosheka, wakaoga, wakafulia kila kitu, na mwamba haukuisha maji. Si bado mko pamoja na mimi? Hasa kwenye pigo hili la tatu anaambiwa Musa, hey, mwambie Haruni kale kafimbo ketu kapo, ndio piga mavumbi hapo ulipo. Haruni, Mungu anasema piga, tunageuza nchi nzima, mavumbi yanakuwa chawa. Pa! Nchi nzima ikaitikia. Wachawi au waganga wakitaka kukuloga, njia mojawapo wanayoitumia, wanamtuma mbaya wako kukuvizia unapotoka nyumbani, njia ile unayoipita pale ulipokanyaga, wanazoa mchanga. Si tunafahamu hiyo jamani? Wanazoa mchanga. Amenichota miguu yangu, na wakati unayo, si ndio?
Wanazoa tu mchanga pale ambapo mguu wako umekanyaga. Halafu ule mchanga anaupeleka kwa mganga. Anapeleka mchanga ulioukanyaga, lakini ule mchanga ukishughulikiwa, umeshughulikiwa wewe. Kuna mahusiano gani kati ya mchanga ulioukanyaga na wewe? Maana yake inakupa taarifa pale unapopakanyaga kuna kitu chako unakiacha kilichoungamana na wewe. Unanielewa? Kwa hiyo mganga anakichukua akiloga, unashangaa, unasikia kama msumari umechoma kwenye unyayo. Chwa! Hey, mbona kama msumari siuoni? Baadaye miguu inawaka moto, inapanda magotini, kiunoni, mchungaji limeingia mpaka tumboni. Ndio inaanzaga hiyo. Kumbe unapokanyaga mahali kuna namna connection ya lile eneo na wewe mnakuwa na maunganiko. Mtu akiloga pale ulipokanyaga anakupata wewe. No wonder Mungu alisema popote mtakapopakanyaga nimewapa. Hey, maana yake ni hii, utakapokanyaga umeungamanishwa na penyewe. Sasa aidha pakubadilishe au wewe upabadilishe. Haruni na Musa walipopiga eneo moja, nchi nzima ilibadilishwa. Popote unapoenda wasikubadilishe wewe, wewe nenda kabadilishe kwa jina la Yesu aliye hai. Walokole mpo? Weka tena mkono kifuani, sema yani mimi sio wa kawaida. Haiwezekani mchawi aje akuloge nyumbani kwako wakati kila siku unakanyaga lile eneo na Mungu amekupa. Lazima tu akikanyaga pale aende chali. Akipita kwenye hilo anga lazima ashuke chini kwa jina la Yesu. Kama walikuwa wanatenda ni kwa sababu hukujua haki zako za kimsingi. Sasa hivi una mamlaka ya kutangaza na kudai haki zako na inakuwa. Ukikanyaga sema hapa ni pangu, hii ni miliki yangu na ninaigeuza kuwa makao ya Roho Mtakatifu. Ukisema hivyo, pale ulipokanyaga pamoja panatosha, nguvu itatoka ndani yako, itaenea eneo lote hilo. Nyosha mkono kwenye uwanja wako, unyoshe mkono, sema hapa panaota nyumba isiyokuwa ya kawaida. Mungu wangu, ndani ya miaka miwili mitatu utatoa ushuhuda. Utaanza kufanya kazi, hela zitaanza kutafutana kuja kwenye biashara yako, kwa sababu kuna tamko umelitoa. Kwa hiyo hela zinakuja ili tamko litimie. Hivi kuna watu wananielewa mahali hapa? Mdada usihangaike, piga magoti usiku, sema hey, wewe mume wangu ambaye Mungu alikuumba kwa ajili yangu, unakawia kawia nini mpaka mashavu yananishuka? Yaani mimi nachekwa kwa sababu yako wewe na mambo yako na ubize wako. Ninakuita njoo. Uko chumbani kwako, ile sauti itatembea kwenye ulimwengu wa roho. Unajua, sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Na kufundisha kanuni za kiroho. Sema amina kama unanifuatilia. Ninakuita wewe mume njoo. Ile sauti itakwenda na hayo mawimbi na frequency ya nguvu ya Mungu. Mwanaume atashangaa, tunasikia nioe. Afu nioe wapi? Ah, wote hawafai hao. Hebu ngoja nikatembelee Kahama Shalom Temple. Nasikiaga pale waga wanasema wazuri sana. Na akiingia kuabudu unashangaa shingo yake inakuja kwako moja kwa moja ki. Na akikuona tu moyo unaitikia agisi, agisi. Na wewe ukimuona tunasema moyoni chwa, afu Hivi unanielewa ninachokiongea? Unanielewa ninachokiongea? Nguvu, imagine Musa anapiga fimbo hapa. Pa! Nguvu ya Mungu inatembea mikoa na wilaya na vijiji vyote vya Misri. Tuko pamoja? Kutoka alikosimama Musa. Nguvu inakwenda mikoa, wilaya na vijiji vyote vya Misri. Si unafahamu kila mkoa una roho yake. Ukienda Mara kuna roho inatawala Mara. Sina haja ya kuiongea. Ukienda Bukoba wamesoma sana. Ile nyingine utaiongezea wewe. Ukienda Kigoma, Muhira, popote ukisema mimi Muha, wanasema kaa mbali na hiyo namba. Tena ukaongezea nimetokea Ujiji. Ai, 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 ai. Kuna roho ya Buha. Tanga kuna roho yake. Dar es Salaam kuna roho yake.
Unyamwezini kwetu Tabora kuna roho yake, Shinyanga kuna roho yake, Simiyu kuna wakuu wa anga, kuna roho zinazodominate za nguvu za giza za mamlaka mbalimbali. Hasa Musa alipopiga eneo moja, matokeo yalikuwa ya kufanana nchi nzima, bila kujalisha kuna roho gani, kuna pepo gani, hakuna kubadilisha matokeo ambayo Bwana ameyakusudia. Sema amina iliyoshiba. Hii inakuambia kwamba popote unapoenda tegemea matokeo yale yale. Haijalishi kuna maimuna, haijalishi kuna makata, haijalishi kuna vibwengo, Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Mangarabazatarabakai. Popote unapoenda ona matokeo kwa jina la Yesu. Lolote unalolifanya ona matokeo kwa jina la Yesu. Maombi yako yasababishe matokeo kwa jina la Yesu. Ukienda Dar es Salaam pata matokeo. Ukienda Tanga pata matokeo. Ukienda Kigoma pata matokeo. Maana nguvu ya Mungu haizuiliwi na roho yoyote. Tuko pamoja watu wa Mungu? Matokeo yale yale. Na ikafika mahali chochote anachokiongea Musa, chochote anachokifanya Musa kina matokeo kwenye nchi nzima. Chochote anachokiongea Musa, mawazo anayoyatoa Musa yanabadilisha nchi nzima. Manake ilifika mahali nchi inasikiliza Musa anasema nini. Ngatarika bayanda rabosata. Itafika mahali familia itasikiliza maneno yako. Unanielewa ninachokiongea? Kwenye level yoyote ambayo Mungu amekuweka, utadominate hilo eneo. Maneno yako yanaenda kuleta matokeo. Haijalishi unaofanya nao kazi, huyu katokea mkoa gani, katokea mkoa gani, ana irizi aina gani, inapumua nyekundu, nyeusi, ya blue, ya kijani, ya dark blue, achana nayo. Anachale mpaka kwenye ulimi, achana nayo. Unaye Mungu anayesababisha matokeo yale yale. Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu wetu habadiliki, habadiliki. Mnaujua nyinyi? Habadiliki. Mungu wetu habadiliki milele hata milele. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Hiki kizazi cha mwaka 2098 hapa hawajui nyimbo za sisi wahenga. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba mahali hapa. Pokea matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Usivunjike moyo. Ilifika mahali maneno ya Musa nchi inasikiliza, matendo ya Musa nchi inaitikia. Hicho kibali kikae juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unanielewa hebu sema amina iliyoshiba mahali hapa. Narudia tena, kama unanielewa sema amina iliyoshiba mahali hapa. Mungu atakupeleka renki hadi renki, ngazi hadi ngazi, utukufu hadi utukufu. Na kila kiwango ambacho utakifikia kuna matokeo yanaenda kuonekana. Nasema kuna matokeo yanaenda kuonekana. Narudia tena, kuna matokeo yanaenda kuonekana. Hii ni mamlaka ambayo tukija kujifunza somo la mamlaka, kuna aina kama 8 za nguvu za Mungu na mamlaka ambazo kwenye Biblia zimetamkwa kwa maneno tofauti tofauti. Biblia ya Kiswahili na ya Kiingereza maeneo mengi imesema power, au ya Kiswahili nguvu au mamlaka. Lakini ukienda kwenye Kiyunani ambacho kilitumika kuandika Agano Jipya, unakuta zimetamkwa kwa namna tofauti tofauti. Kuna dunamis, kuna exousia, kuna arche, kuna ischus, kuna kratos. Ziko kama 8. Sasa mamlaka kama hii hapa ya kutamka na vitu vinaitikia na nchi kubadilishwa na viti vya enzi kuanguka inaitwa arche kwa Kiyunani.
Ndio hiyo ambayo tumekuja kwenye jina kwa Kiingereza arch, kama archbishop, askofu mkuu, akinani akinani akinani. Sasa ukiona mamlaka hiyo kwenye eneo ambalo uko, ndio mamlaka ya kutamka, alafu vitu vinabadilika. Ni mamlaka ya kuchora mipaka kwenye ulimwengu wa roho na kumwambia shetani, mwisho hapo, kuanzia hapa, hii ni miliki yangu, hukanyagi. Haleluya. Mwisho kwenye biashara za hao wengine, kwenye eneo langu ili hapa, hii ni territory yangu, hii ni miliki yangu. Gusa familia unazozijua, familia yangu iko chini ya usimamizi wangu. Wewe ndio kibosile hapo. Haleluya. Mamlaka hiyo Musa alikuwa anatembea nayo, akiongea ikulu ina respond, inaitikia. Misri nzima inaona matokeo. Mungu anakolipeleka kanisa. Narudia tena, aliniambia siku moja nimeamka tu akasema, mwanangu, kitu ambacho naenda kukufanya ni neno la kutisha. Kanisa linaenda kutisha. Kanisa linaenda kuogofya. Watu watakuwa na hofu na watu wa Mungu. Sasa hivi wamezoelea wanadhihaki. Kwenye Matendo ya Mitume pale mwanzoni waliponena kwa lugha, hata kama waliokoka watu 3,000 bado walidhihaki, wakasema wamekunywa pombe mpya, ukiinywa hiyo unaongea lugha nyingine ambayo haipo duniani. Wakawacheka. Waliposogea mbele, Mungu akaongeza kiwango cha voltage ya moto. Yule kiwete akainuka, 5,000 wakaokoka. Sasa hawakuwadhihaki tena, Biblia inasema wakawatisha. Maana yake ni nini? Wao wenyewe wameshaanza kuogopa. Yeyote anayekutisha ujue umeshamuogopesha. Hivi tuko pamoja? Hakuna mtu atakuja kukutisha kama wewe sio tishio kwake. Na atakuja kukutisha ili akupandie hofu, urudishe majeshi nyuma. Ukianza kuona vitisho, ujue umempiga shetani kwenye mshono. Mpo ndugu wananchi? Ukianza kuona vitisho vinakuja kwako, matisho, maonyo ya hatari hayakuwako zamani, ujue umepiga mahali pake. Usibadilishe, piga pale pale. Kama ulikuwa unapiga hivi, ongeza kidogo. Ukiona inaongezeka, kusanya. Mungu wangu. Enzi zetu tulipokuwa wadogo, unanichezea? Ngoja. Hiyo inayozungushwa ndugu yangu ikija kutoka hapo, unaanza kumuona malaika Gabrieli, Petro yuko pembeni, kwa mbali Tomaso. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Mafuta hayo yakae juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Yakae juu yako kwa jina la Yesu. Ilifika mahali Musa maneno yake yakawa ni ajenda ya nchi. Mungu wangu, ukiongea neno moja, vyombo vya habari vinajadili wiki nzima. RK, mamlaka ambayo watu wanatafuta maneno ya kinywa chako. Kanisa, kuna mahali tunaenda. Na hii nguvu ya aina hii iko pande zote mbili. Shetani vyote anavyovifanya ni amekopi na kupesti mbinguni. Kuna Mungu na yeye kajiita Mungu, akasema nitainuka na mimi niweke kiti cha enzi. Mungu ana malaika naye ana mapepo wake. Mungu ana manabii naye ana waganga wanabashiri. Kanisani tunatoa pepo naye waganga wanapunga pepo. Tuna neno la maarifa naye akikuangalia anasema aliyekuloga ni mama yako mdogo. Anakopi na kupesti, hana jipya. Tunasafiri katika roho na yeye wachawi wanasafiri katika ungu. Staili zinabadilika. Wewe unasafiri umelala na uko smart, wao wanasafiri hawana nguo. Hebu mtu mmoja aseme amina Maria. Mwangalie jirani yako, mbona umeshua pozi? Ni msafiri wa aina fulani ni? Kwa hiyo ukiona upande wa Mungu kuna watumishi wa ngazi fulani, na upande wa shetani pia kuna counterfeit yake, kuna watumishi wa ngazi hiyo kwa upande wa adui.
Wakijaribu kukopi. Na ndio maana utaona kila pigo waganga walijaribu kukopi ili kuonyesha shetani nani Farao, wamepiga wao watumishi wa Bwana, na sisi tunapiga, tunatoa chawa, tunatoa vyura, tunatoa na sisi maji yanakuwa damu. Lakini ilipofika pigo la vyura, waganga wa Farao wenyewe wakasema tumenyoosha mikono. Farao akamwambia kwa nini? Wakasema hiki ni chanda cha Mungu, ni kidole cha Mungu hakikopiki. Kwa hiyo ukiona kwa upande wa Mungu kuna hiki, jua na duniani pia shetani anaunda cha aina hiyo. Tuna praise and worship, ukienda Chila kuna disco la kufa mtu. Si unajua disco ni praise and worship kwa shetani. Ndio maana watu wainama mpaka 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 mpaka. Ni praise and worship kwa shetani. Wacha niongee story moja ya upande wa pili alafu tukaunganisha hii kitu tumshukuru Mungu. Si tuko pamoja? Okay. Mtoto wa Daudi Absalom. Sema Absalom. Kijana wa Daudi. Na Daudi alimpenda Absalom. Katika watu ambao walipenda watoto wao, Daudi alikuwa namba moja. Alipenda watoto wake sana. Na katika miongoni mwa watu ambao walikuwa na watoto vichaa, Daudi ndiye alikuwa nao. Absalom alipindua ufalme wa baba yake. Kijana wake mwingine Amnoni alibaka dada yake. Hiyo familia aina gani? Absalom akagundua Daudi anampenda Sulemani, na alimpenda kweli, maana Mungu alisema Sulemani atapokea kijiti cha utawala. Absalom alipenda ile nafasi na akaona aliyechaguliwa ni Sulemani. Absalom akasema hii naipigania mwenyewe. Tamaa ya madaraka imeua watu wengi sana. Ndio maana mimi hata kama nikipendekezwa kwenye uchaguzi wowote nikaona kuna dalili za kampeni, najitoa. Mwimbaji mmoja wa dunia alisema najitoa kuepusha msongamano, najiweka pembeni. Si mnakumbuka kale kawimbo eh? Jamaa anaepusha msongamano, anaondoa jamu. Kwenye kugombea uaskofu wa jimbo nilijitoaga, watu walinitumia message wengi. Wengine wakasema kiburi, unajiinua. Wengine wakasema umetufanyia nini? Lakini mimi nikasema jamani, vyeo sio maono. Maono ni utumishi ulioubeba ndani. Cheo utachaguliwa awamu mbili kwa mujibu wa katiba, unarudi nyumbani kwenu. Kama ulikuwa hauna vision, ndio mwisho wako. Kama ulikuwa huna maono. Maono na huduma Mungu ameweka ndani yako, utazikwa nayo. Amen. Nikamwambia tulizeni boli. Nimejiweka pembeni, naepusha msongamano. Na wengi wanaopigania vyeo, huduma zimekufa. Hivi mnanisikia ninachokiongea? Popote unapoenda, na kanisa letu la FPCT ndugu zangu limevamiwa. Nafahamu na marafiki zangu nchi nzima wananiambia Pastor Six, huku kwetu kabila umechachamaa, kuna kampeni kabila na kabila, unahakikisha matawi mangapi tumefikisha wachungaji wa kabila letu yamewakia bado wapi? Tunamuondoa na yeye. Akiingia kwenye 18 tu inakula kwake. Tunawekana kwenye 18 kwa sababu ya vyeo, Usukuma, Unyamwezi, Uha, Usumbwa. Wakichaguliwa viongozi wa kwetu wangapi? Sikiliza, leo hii utaangalia hakuna Mnyamwezi, utapiga vita Mnyamwezi ashike nafasi. Mtabaki Wanyamwezi tupu, mtaanza kulana Wanyamwezi kwa Wanyamwezi, ukoo kwa ukoo. Rwanda na Burundi machafuko yalitokea kati ya makabila mawili. Tanzania Nyerere alituunganisha makabila zaidi ya 120, tukaongea Kiswahili tunapendana. Mimi nimeoa Mnyiramba na hamna mtu mwenye noma na hiyo. Wewe Muha umeolewa na Mchaga, hakuna anayekulaumu. Hata kaenda nenda kaoe Msomali, na hamna atakaye kufuatilia. Kaoe Mwarabu, shauri yako. Takaswa kwa damu ya Yesu, mnaenda mbinguni na Waarabu wako. Sema amina iliyoshiba. Sema amina iliyoshiba. Tukaungana namna hiyo. Kama unasema makabila mengi ndio yanaleta ukabila na vita, Rwanda na Burundi ni makabila mawili.
Mtu mwingine akasema, kwa nini Umoja wa Mataifa usichukue kabila moja wakawarundika Burundi, wakawachukua kabila la pili wakawarundika Rwanda, halafu kila mmoja kaa kwenu? Wakasema hivi, hata hivyo watageukiana wao kwa wao. Somalia wanaongea lugha moja, ni kabila moja nchi nzima, lakini hapakaliki mpaka leo. Vyeo, tamaa ya vyeo. Popote unapoenda, cheo kikufuate, usikifukuzie, unafuata kifo chako. Hawajaniona, achana nao, akuone Mungu. Yeye Mungu atakutambulisha kwa watu. Shalom. Tusiingie kwenye mtego wa ukabila na kugombania vyeo. Aliyechaguliwa mshike mkono, muunge mkono, Mungu atakuweka pako na hakuna atakaye kuondolea nafasi yako. Halo? Amechumbiwa binti mwenzako, msapoti, usirefushe mdomo mama. Akichumbiwa na uliyemtaka sio wa kwako, tafuta wa kwako shosti. Kama angekuwa wa kwako angekuona, muone sura yake. Hebu sema amina iliyoshiba. Binti amekukataa sio wako, usigombane na blaza aliyemuoa. Hamkujadiliana, huwa hatugawani wala tupigi kura mwanangu. Hebu sema mchungaji, endelea kidogo. Absalom akashikwa na roho ya madaraka. Akasema, ayayaya, naweka kampeni, lazima nichukue kiti cha huyu mzee. Anachukuaje Solomoni katoto kadogo hapo? Na mimi mkongwe niko. Akakaja kameokoka, kanabatizwa tunakaona. Leo nikashemasi, mimi bado nakalia viti. Mungu aturehemu. Asanteni sana. Absalom akafanya kampeni miaka 4. Soma Biblia ile Samueli wa kwanza, wa pili wa kwanza 15 mpaka 17 pale. Akafanya kampeni miaka 4, anakamata mioyo ya watu. Alienda kubana kwenye eneo ambalo wale wote wanaohitaji kumuona mfalme kwa ajili ya shida zao wanaenda kumuona mfalme. Absalom akawa anabana kila siku kwa miaka 4. Wote wenye shida zao, kero za wananchi akawa anazipokea yeye na hajatumwa. Kuna watu wana vikao kule nje kuongea mwelekeo wa kanisa na hajatumwa. Leo nimeona mpaka mmoja anafanya na ni baridi, hakuna jasho. Mtu anakaa anatoa mwelekeo. Yaani nafikiri yeye ndio senior pastor. Ndugu yangu, nikikupa kiti changu miezi 3 utanirudishia faster. Sio raha kukaa kwenye hiyo sponge hapo. Unamuona Gulanyo amekaa hapo, nafikiri raha na mke wake mnene. Ananenepa, ameridhika mtoto wa watu. Ukikaa hapo miezi 3 utatutafuta. Njoni mchukue siti yenu. Hakuna maumivu kama acha. Acha. Absalom akawa kila akikutana na mtu anamwambia una shida gani? Anamuelezea, anamwambia shida yako ina mashiko kabisa. Lakini bahati mbaya mfalme hayuko tayari kukusikiliza na hajaweka utaratibu wote wa wananchi kusikilizwa. Hakuna dawati la kupokea kero za wananchi na mfalme hataki kuwasikiliza nyinyi ambao mmemchagua kwa kura zenu nyingi. Miaka 4, na kila anayeondoka anamwambia hivi, laiti mimi ningekuwa pale mfalme. Yaani issue yako hii mbona dakika 2 tu. Kwa hiyo wakawa wanarudi kwenye mikoa mbalimbali ya Israeli, wanapeleka taarifa, mfalme asikilizi. Unafikiri kwa nini kila siku nasikia kwenye vyombo vya habari rais wetu ni msikivu? Wanajua kumuunganisha kiongozi na watu wake lazima usikilize kero za watu wako. Mtenganishe kiongozi na watu wake, umemaliza uongozi wake. Mtenganishe mfalme na watu wake, umemaliza ufalme wake. Nguvu ya mfalme ni watu wake. Anaungamanaje na watu wake? Kusikiliza kero. Na ndio maana tunapoingia kwenye uchaguzi, vyama vyote vinavyozunguka kuongea huwa vinaongea kero na utatuzi wake ili viingie kwenye mioyo ya watu. Bado tupo ndugu wananchi. Absalomu akaingia kwenye mioyo ya watu. Na ndio maana akija wanasiasa wanasema, angalieni kama barabara zenu mnarizika. Umeme kweli. Akibali una majani katika kuwasa ndio.
Na akiondoka anasema tutalishughulikia kidedea. Mnasema shalalalala, ai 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 ai. Yaani kiongozi akiongea na watu wake hata kama hana ufumbuzi wa hapo hapo, mioyo inatulia. Na ndio maana utaona Makonda sasa hivi anakusanya nyomi nchi nzima. Kwa nini? Watu wanatafuta pa kuongelea. Ndugu wananchi, bado tuko pamoja? Okay. Absalomu miaka 4 akawa ndo msikilizaji wa kero, ila akawaambia ili nilikuwa naiondoa hii. Tena ina mashiko ya kuondoa dakika moja, ila tu kiti amekalia mtu ambaye hasikilizi, hana maana. Ningekuwa mfalme. Nchi nzima ikasema kwa nini asiwe mfalme Absalomu? Kwa hiyo ndani ya miaka 4 Israeli yote wamemshiba Absalomu kama masihi wao. Mwaka wa 5 Absalomu akamwendea Daudi baba yake. Akamwambia, baba, nilipokuwa Sham, nilipokuwa narudi Yerusalemu, niliweka nadhiri kwa Mungu kwamba ukinifikisha salama Yerusalemu, ndio nitakutolea nadhiri yangu ya kukutumikia. Kwa hiyo Mungu amenifikisha salama na nimekaa miaka hii, naomba unipe ruhusa niende Hebron nikaiondoe nadhiri. Daudi hajui maskini. Akamwambia, nenda mwanangu. Absalomu ameshaandaa watu 200 msafara wake kwenda Hebron. Kule ambako ufalme wa Daudi ulianzia Hebron miaka 7 baadaye akatanuka. Absalomu akaenda kuanzia pale pale. Na wakati amepeleka wapelelezi na watu wake nchi nzima kuambia, mtakaposikia panda, mtakaposikia tumeliamsha, watu wote mpige kelele, Absalomu ndiye mfalme. Na ameshaingia mioyoni mwao. Na akabeba 200. Amefika Hebron tu akatangaza mapinduzi. Nimekamata Hebron naelekea Yerusalemu. Na nchi nzima ikapiga kelele, Absalom mfalme. Watu wa usalama wakampelekea taarifa Daudi, nchi imeondoka mikononi. Kwa nini? Absalomu ameasi. Halafu Daudi akauliza watu, akasema watu wote wamemwangukia Absalomu. Daudi akawaambia wasaidizi wake, fungasheni kila kitu, tunakimbia mara moja. Baada ya kusikia watu wamemwandamia Absalomu. Mfalme ukimtenganisha na watu wake hana ufalme. Kiongozi asiyesikiliza watu wake hana uongozi. Kiongozi asiyeweka timu inayomshauri na akaisikiliza hana uongozi. Lakini pia asipokuwa makini akawa na timu mbaya ikamshauri vibaya, hana uongozi. Si bado mko na mimi eh? Daudi akasema tukimbie. Wakamwambia mfalme zipigwe, akasema tukimbie kwanza, alafu Mungu atatupa utaratibu mwingine mbele ya safari, maana anajua nchi imebadilika. Angalia Gaddafi aliendeleza Libya, akawapa mitaji mpaka akasema mabachela mpo? Ndio. Mna hasira ya kuoa? Ndio. Ukitaka kuoa njoo serikalini tunakupa mahari. Yaani mpaka mabachela walikuwa wanaozeshwa na serikali. Wale adui walitafuta kumuua Gaddafi, hakamatiki. Walimpataje Gaddafi? Walienda kwa wananchi wake. Wakapanda sumu, wakapanda sumu, wakapanda sumu, wananchi wakajitenga na Gaddafi. Waliomuua Gaddafi sio watu wa nje, ni wananchi wake. Walibeba silaha na walienda kumchomoa chini ya daraja na walimchinja huko na furahi. Mtenganishe kiongozi na watu wake, umemmaliza. Daudi akasema hatuna uongozi, twendeni tukajipange upya. Absalomu ametuweza. Absalomu aliipatia wapi akili hii ya mapinduzi? Hii mbinu ya kuwaingia wananchi, kukusanya umma wote wa Israeli, umpango Absalomu hii triki aliipata wapi? Biblia inasema aliipata kwa jamaa mmoja anaitwa Ahitofeli. Ahitofeli alikuwa ni kiongozi wa juu, mshauri wa karibu wa Daudi. Biblia inasema alikuwa ni msomi, alikuwa na hekima, alikuwa na akili balaa Ahitofeli. Na Daudi alimwamini sana. Bahati mbaya Ahitofeli alikuwa hampendi Daudi kwa sababu ya kile kiti. Sasa akawa anamshauri, lakini anawaza na mwangushaji. Miaka yote ya kufanikiwa mpaka siku alipogundua Absalomu mtoto wa kuzaa wa Daudi ana nia ya mapinduzi, ana uchungu na yeye. Ahitofeli akajiunga na Absalomu akampa hizo mbinu, kwa sababu alikuwa ni mshauri wa juu, anajua mbinu za kisiasa, Mbinu za kivita. Jamaa alikuwa ni mtaalamu na liliheshimika, ilikuwa ni arke, ilikuwa na nguvu ya juu ya mamlaka. Alikuwa akiongea Ahitofeli, nchi inasikiliza, mfalme anasikiliza. Kwa alipoingia kwa Absalom akampa mpango mkakati wa mapinduzi. Absalom akafanikiwa, na watu wakamwambia Daudi, Ahitofeli yuko na Absalom. Daudi, Biblia inasema akalia, akasema, Mungu, libatilishe shauri la Ahitofeli. Anajua hili jamaa likiongea nafwa. Kuna majamaa yakiongea hutoboi kama Mungu hajaingilia kati. Kuna watu wakikutungia hila huchomoki kama Mungu hajakutetea na malaika zake. Nakwambia hutoboi. Kuna mafundi wa hila na wanajua kujenga hoja, na akiongea mpaka watu wanasema nilikuwa sijaiona hiyo, nimeiona. Yes, umenifungua. Shalom, Yesu oye. Kuna watu bado mna ratiba ya kunisikiliza nimalizie. Hushai ambaye na yeye alikuwa ni mshauri wa mfalme wa ngazi ya juu, naye akakimbia akamwambia mfalme, naenda na wewe. Daudi akamwambia Hushai, ukienda na mimi utakuwa tu mzigo kwangu, lakini ukibaki utakuwa msaada kwangu. Hushai akamwambia nibakije? Mwendee Absalomu mwambie na wewe umeniasi afu namtumikia yeye, na hakikisha mashauri ya Ahitofeli unayapangua. Daudi alitafuta ngazi kwa ngazi zikutane angani. Ahitofeli anatumiwa na shetani, Hushai anatumiwa na Mungu. Zipigwe hizo hekima. Alafu Daudi yeye akaenda kukaa nje anaangalia game linavyoenda. Shetani asikubabaishe, akileta ya blue we mwekee ya dark blue. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Kwenye level yoyote anayokuijia, kabiliana naye. Nasema kabiliana naye. Narudia, kabiliana naye. My God. Hushai akaenda kwa Absalom. Absalom akasema, "Alo, umemwasi vipi bwana wako, rafiki yako wa karibu?" Hushai akasema, yeyote anayekuwa mfalme mimi ndo mtumishi wake, achana na Daudi, ashachemka. Absalom akasema, vizuri sana, kaa hapa. Na Absalom alipoingia Yerusalemu, watu wote wanashangilia, maana ndo wanajua mtetezi wa kuondoa kero za wananchi. Akamwambia Ahitofeli, naanzia wapi? Ile jamaa angalia alichomshauri, sema ili watu wajue kwamba umemchukia baba yako na utawala wake na unaleta mapinduzi. Daudi alikimbia na wake zake akaacha masuria, mabibi wadogo 10 waiangalie nyumba. Ahitofeli akamwambia wale wote tembea nao, zini nao, nchi nzima itajua kweli umpendi baba yako na utawala wake, na wote watakuelekea wewe. Absalomu aliweka kitanda juu ya gorofa na alilala na wake za baba yake 10 wote. Biblia inasema alilala nao mbele ya macho ya Israeli. Na Israeli walishangilia wakasema, kweli ufalme umeondolewa na hampendi baba yake, huyu analeta ukurasa mpya. Ahitofeli ana hekima katika ujinga. Daudi aliposikia hiyo akalia, mwanangu Absalomu. Hushai anasikilizia, naingilia wapi? Shauri la pili la Ahitofeli akasema, Daudi amekimbia kwa mwendo huu ambao amekimbia, yuko hoi na watu wake wamechoka, watakuwa wamepumzika mahali na hawajavuka hata Yordan. Nipe askari 200, nipe kikosi, naenda kumshughulikia. Akiwa amechoka amepumzika, tutamvaa, anakuja kuinuka tumekata shingo. Na ndio ilikuwa triki pekee ya kummaliza Daudi. Hushai akanyosha mkono akamwambia mfalme, naomba niongee. Akamwambia, unasemaje? Akamwambia, tukimwendea Daudi sasa hivi, unamjua baba yako ni mtu wa vita, atainuka kujihami kwa nguvu. Na kumbuka yuko maeneo ya Waisraeli, wakifa hata askari zako watatu, habari zitavuma kwamba maaskari wako wanauawa na jeshi la Daudi kwa sababu ni mashujaa. Askari zako watanyong'onyea, wengine watashindwa vita, halafu baba yako atachukua kiti tena. Mwache, hata akivuka mwache. Tukusanye majeshi kuanzia ndani mpaka, yani mpaka kwa mpaka, tuwe na kikosi kama utitiri, halafu tukimvaa tumemmaliza. Absalom akasema, Hushai, inapokea mashauri yako. Ahitofeli akasema tumepigwa. Kwa nini? Anamjua Daudi, usimpe nafasi ya kujipanga. Wakati bado amechanganyikiwa na amechoka, hapo ndio pa kupiga. Ni jamaa alikuwa na hekima ya kuua.
Lakini Hushai akatafuta ushauri mwingine kama mzuri ili Daudi ajipange, na ndipo alipoisha. Biblia inasema hivi, Ahithofeli alipoona shauri lake limekataliwa, aliondoka akaenda nyumbani akajinyonga. Maana yake ni nini? Alijua hata asingejinyonga, Daudi wamempa gap la kujipanga, ataanza kuua mmoja mmoja mpaka na mimi niliyeshauri. Bora nijiue mwenyewe. Alikufa na Absalomu hakufanikiwa, na alikufa amening'inia kwenye mti na alipigwa mkuki wa kwenye moyo. Hila zozote zitakuua vibaya. Na tena usijipange hila kupambana na mtu ambaye hajajiweka, ni Mungu amemweka. Ndugu wananchi, tuko pamoja? Shauri la Ahithofeli likapigwa chini. Daudi alimwamini. Huyu jamaa alikuwa na nguvu. Hebu tusome andiko moja afu nikamalize, tumshukuru Bwana. Tusome andiko moja hapo ngapi sasa? Chagueni na nyinyi leo pa kusoma sasa. Kila siku nataja tu maandiko. Kama somo hili linakubariki sema amina. Hebu fungua. Maandiko yameweka mgomo. Hebu fungua sasa. Fungua Samueli wa pili 16:23. Hilo ndo andiko letu la mwisho, tutamshukuru Mungu. Kipande kingine tutaendelea nacho wakati mwingine. Nimesema Samueli wangapi? Mstari wa ngapi? Sura ya ngapi? Sura 16 na mstari haya. Samueli wa pili 16 twende 23. Wale tu waliofika ndo waseme amina. Nikiwaambia msome hapa majanga. Inasema hivi, Samueli wa pili 16:23. Na shauri lake Ahithofeli alilokuwa akilitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo neno kwa Mungu. Ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalomu. Jamaa lilikuwa likiongea ni kama Mungu ameongea. Mungu anamwambia Musa, nitakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Upande wa pili wa shetani pia kuna watu wamewainua kusimama kama Mungu, maana hata Farao mwenyewe alihesabiwa kuwa Mungu. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye mwanadamu anayemwakilisha Mungu wa mbinguni anakutana na mwanadamu anayemwakilisha Mungu shetani. Alafu hapo Mungu anamaliza kesi. Ahithofeli alikuwa akiongea, nchi inasikia, mfalme anasikia, ni kama Mungu ameongea. Lakini uzuri wa Mungu ni huu hapa, mashauri yote ya waovu Mungu huyabatilisha. Unakumbuka Hamani alikuwa kwenye levo hiyo, Mordekai alikuwa kwenye levo hiyo. Hamani kwenye hiyo levo alikuwa akiongea na mfalme anasikiliza. Hamani alikuwa akiingia ikulu watu wote wanamuinamia kama mfalme. Ila Mordekai akasema kwenye masuala ya uongozi wa kisiasa nitakutii, kwenye kuinama na inama kwa Mungu aliye hai peke yake. Hamani akasema, dogo, ninakuua wewe na ukoo wenu wote. Hapa kaona ukoo tu haitoshi, nachinja taifa lako lote la Wayahudi. Akaenda kwa mfalme akamwambia, mfalme, kuna kabila moja hapa, taifa moja inaonekana liona viburi sana, mtu mmoja anasababisha nchi nzima kufa. Akasema mimi nafikiri tuwafyekelee mbali. Akajenga hoja kwa sababu shauri lake lina nguvu. Mfalme akamsikiliza. Na ni ushauri mbaya, ni ushauri wa hila. Mfalme aliporuhusu, ikapigwa mbiu tarehe fulani, Waisraeli wote wanachinjwa. Ikulu yuko Esther, malkia Myahudi. Mordekai akatuma taarifa, hey, mwambieni huyo binti yangu, hata kama ameolewa na rais ni malkia, bado ni mtoto wangu, mwambieni. Kamwambie mume wake kuna hila. Esther akasema, mfalme yuko kwenye chumba cha ndani na kamati yake ya ulinzi na usalama, na nikiingia mle kinyume na sheria kuna kufa, mwambie I'm sorry. Mordekai aliposikia hiyo hakuangalia wewe ni mke wa rais au nani, akasema kamwambieni asiposimama Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine kwa Wayahudi. Usipofanya wewe, usitishie watu, Mungu atasimamisha majembe. Okay. Na akasema Wayahudi wataokolewa, na umwambie usipunguze neno, yeye atakufa na nyumba ya baba yake. Mwambie hajui kwamba ameujia ufalme kwa wakati kama huu. Popote ambako Mungu amekuweka ni kwa ajili ya utukufu wake. Akapelekewa taarifa akasema Mordekai waga bahatishi. Neno la jamaa linatikisa mpaka ikulu, mke wa rais ana trembo. Akasema kamwambia ni samahani, nafunga siku tatu mimi na wafanyakazi wangu, hata kama hawajaokoka wanafunga. Mwambie na yeye aniombee. Yakapigwa maombi ya siku tatu. Esther akaamua kujitosa kwenye chumba cha mfalme kinyume cha sheria. Mungu anapoamua kusimama, sheria za duniani si kitu kwake. Esther akaingia. Na ilikuwa ni sheria kwamba mfalme akikunyoshea fimbo umepona, hajakunyoshea fimbo imekula kwako. Sina niruhusu nichukue dakika chache nimalizie hapa tukamwombe Mungu. Esther akaingia pa! Wale wote majemadari wakamgeukia mfalme wanaangalia. Asipoinua tu fimbo yake ya dhahabu tunachinja malkia. Yaani mfalme akajikuta tu bila hiari, utii wa sheria bila shuruti, akanyosha fimbo. Wakasema malkia umepona, karibu mzee kusikiliza. Bwana asifiwe sana. Mfalme akasema, Malkia, unataka nini nikupe? Hata kama unataka nusu ya ufalme nakupa. Bada kuna upendo mwingine yani huombi, unaambiwa niombe. Mwaka mpya unataka kwenda kulia wapi? Dar es Salaam, Arusha, Zanzibar au tunaenda Dubai? Niombe. Mungu wangu. No wonder Mungu wetu akasema niombeni nami nitawapa, bisheni mtafunguliwa. Hebu sema amina kwa huyu Yesu aliye hai. Malkia alikuwa hana speed, akasema nilikumisi tu baby, naomba tu kesho uje kwa breakfast nyumbani. Sinaona Ombi hamna, wewe njoo tu nilikumisi. Alafu naomba uje na waziri mkuu Hamani. Hamani akasema sinaona bwana, sisi ndio watu wa kushughulikia vitu hivi. Akaenda akagonga chai. Mfalme akasema hii chai nzuri, nimeshiba, lakini Esther kuna kitu wewe nakujua, nikikuangalia sura yako tunajua inaniambia una kitu. Omba! Anambia hamna, nilikumisi, nenda tukafanye kazi ya dari. Na kesho uje, isije nikakonda. Anambia kweli. Kesho napo mfalme akaingiza timu na Hamani, pigwa breakfast. Kesho kutwa napo wadada msiwe na maharaka. Yaani mtu ametoka kazi anaingia tu namna hiyo, chumvi na yenyewe imeisha, kichwa chako. Mpokee kwanza, mpe busu lake, mpelekee maji yaoge, mwache alale dakika 20 ajinyooshe kazini, huku umekaa pembeni yake unamwambia pole na kazi hani, nilikumisha ni ya masaa, chumba kilikuwa kikubwa. Yeye anakuambia Akija kuamka mwenyewe anakuambia kuna mahitaji gani nyumbani. Shauri yenu sasa. Wacha tuendelee na Hamani. Siku ya tatu Hamani akaingia, anakunywaga chai ya maziwa, kuku amepoteza maisha, kumbe ajui ile chai ni ya mwisho mwisho, inamuandaa kwa kifo chake. Kuna watu unawaona wanaenjoy na wanakuumiza. Kule kuenjoy Mungu anawapa raha ya mwisho mwisho, maana wanaenda kuanguka, hawatainuka tena. Kantarabayandarabasaya. Haleluya. Siku ya tatu mfalme akasema, Malkia, tustaniane, niombe. Hapo akasema nusu ya ufalme. Amna ufalme, mimi sitaki nusu, ninao wote, kwa sababu mimi na wewe ni mwili mmoja, chako changu, changu chako. Kuna wadada wanajua kukamata mioyo ya watu. Sio mwingine akiona tu mume wake ana homa anaanza, hivi nyumba uliandikishaga jina la nani? Yesu wa Nazareti. Esther akasema kuna mtu mmoja ana hila mbaya, anataka kutuua mimi na ukoo wangu na watu wa taifa langu. Mfalme akasema nani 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 anataka kuwa my hubby, my sweet, hey, my honey. Nani huyo? Unajua hiyo habari ilianza kuwa mbaya. Hamani alikuwa ameshaandaa msalaba kumtundika Mordekai na watu wake baada ya kuwa sheria imepita. Siku moja Mungu wakati anaandaa mapinduzi ili amtandike Hamani, Mungu akamwamsha tu mfalme usiku, vu, usingizi ukaisha. Akaanza kuwaza, hivi kwa nini nimeamka? Leta mafaili. Kuangalia mafaili akakuta kuna mtu alitoa siri ya uhaini, mapinduzi ya serikali, na hajawahi kutendewa kitu na serikali. Akasema huyu Mordekai alifanyiwa nini? Alitoboa siri ya kijasusi. Wasaidizi wakamwambia hajafanyiwa kitu.
Kesho yake asubuhi Hamani anaingia ikulu, mfalme akamwambia, Hamani njoo. Hivi afanyiwe nini mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema, nani anayeheshimiwa na mfalme kama mimi? Akasema mtu aina hiyo kwanza apigwe mavazi ya kifalme, suti kali ya ikulu. Mbili, apandishwe kwenye gari ambayo mfalme ndo anatembelea, farasi wa mfalme, yake aingie kwenye ile gari la rais. Mbele yake atangulie mtu mstahiki, akijua atamtanguliza Mordekai ndo aimbe hizo sifa zake. Na huyo mtu mstahiki akimbie kwa miguu, huku anasema hivi ndivyo atakachofanyiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Mfalme akasema, Hamani, una mawazo mazuri sana, yaani ulichokiongea kisipungue hata neno moja. Yule mtu ambaye mimi namuheshimu ni Mordekai, usiyempenda kaja. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Ninakutabiria maadui zako watatangaza sifa zako mtaani. Reba baba baba saka, wewe shikamana na Bwana. Nasema shikamana na Bwana, adui zako wataimba sifa zako.
Tena akaambiwa lisipungue hata moja. Jamaa na bonge la kitambi anakimbia Nyasubi, aliyekaa kwenye gari asiyempenda yeye anaimbishwa sifa zake, na hata kama hataki, kuna watu wataendeshwa kuongea sifa zako. Mongolo, jamani, hivi ndivyo anafanyiwa mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu. Mungula mpaka Malunga vilabuni, walevi, habari zenu ndugu zangu, hivi ndivyo anafanyiwa. Aliporudi nyumbani huko, mke akamwambia, mbona uko hoi? Yaliyonitokea akamsimulia. Kale kama mama akamwambia hivi, kama yameanza kukutokea ujue unaenda kuanguka na Mordekai anainuka. Mpaka mke wa adui yako atakuwa nabii wa kutangaza mema yako. Sio tu adui atatangaza, mpaka familia yake itaimba sifa zako. Sasa anaingia ikulu kunywa chai baada ya maumivu ya kukimbia mji mzima. Ndipo Esther anasema, si huyu Hamani mbaya anakunywa na chai yangu na amepanga kutuua. Mfalme akasema, Hamani nilivyokuamini. Biblia inasema hivi, mfalme akatoka nje akaenda bustanini kunusa maua. Hivi ushaona mtu ana hasira mpaka aenda bustanini kunusa maua? Na mtu aina hiyo ukishaona hivyo, kimbia kwa kadiri Mungu alivyokujalia. Yaani ana hasira mpaka anaenda. Okay. Kuna watu wa aina mbili, wa aina hiyo ni wa kwanza. Mwingine wa pili ni yule ambaye unamkasirisha badala ya kununa anacheka, kimbia. Yule ambaye anakuambia yaani leo nakunyoosha. Hey, yani amekasirika mpaka imekuwa kicheko. Okoa maisha yako. Mtu wa tatu ni yule anayekukimbiza kimya kimya. Okoa, kimbilia kituo cha polisi. Hao watu watatu huwaga hawamalizi vizuri. Mfalme akaenda kunusa maua nje bustanini. Okay, hili litoka wapi? Misri. Okay. Huku mwenyewe anaanza maua, mtoto wa mtu huyu. Maua, maua. Esther alipoona amemaliza kazi, sasa kaenda zake chumbani. Anasubiri jamaa auliwe, alafu mume aje chumbani, Esther ampe massage kidogo. Shauri yenu sasa. Hamani anamuomba Malkia nisamehe. Anamfuata anamuomba msamaha mpaka akaingia naye chumbani. Chumbani kwa mfalme ambako haingiagi mtu yeyote, ni mfalme na mke wake. Hamani akaenda kuungurumia kibesi huko. Mfalme amemaliza kunusa maua akakuta mke wake hayuko sebuleni wala Hamani hayuko sebuleni. Akasema wameenda wapi? Anamsikia na ungurumia chumbani. Na Esther, Hamani wewe hebu nenda huko bwana, msitaki. Yaani kumbe kumuua haitoshi, unataka na kumbaka. Yaani adui yako ikifika mahali pa anguko lake, kadiri anavyojaribu kujiokoa ndivyo anajimwagia petroli ya wake moto vizuri. Mfalme akatoka akaita wasaidizi akasema, jamani huyu jamani mfanyaje? Wale wale waliotumika kuandaa msalaba kwa ajili ya Mordekai, hao hao wakageuka upande wa pili. Achana na siasa, walioimba pambio zako leo ukianguka wanaimba za adui yako. Kwenye uchaguzi 2020 mgombea mmoja alilipa bodaboda hapa mjini, waliweka bendera za chama chake, waliimba kuna mwingine, kumbe buku mbili mbili, si akapigwa chini. Alipopigwa chini, boda boda wale wale wakaweka bendera za chama kingine.
Alafu anasema, bwana, tumesinzia baharini. Wale wale walioandaa msalaba kwa ajili ya Mordekai, hao hao wakamwambia mfalme, kuna msalaba uliandaliwa kwa ajili ya Mordekai, nafikiri utamfaa sana Hamani. La, shimo analochimba adui yako atatumbukia mwenyewe. Mpe Yesu makofi. Bwana anaenda kukupaka mafuta, maneno yako yanaenda kubadilisha mazingira, mitego yote inaenda kufeli, adui zako wataimba sifa zako na kisha wataanguka mbele yako. Yesu na akuzingire. Aliyenielewa apige kelele. Sijakusikia. Aliyenielewa apige kelele. Upande huu neema ya Bwana ikae juu yako. Wamama, neema ya Bwana ikae juu yako. Shalom, neema ya Bwana ikae juu yako. Naomba tusimame. Andarabayeka reba baba yando. Hamani aliyekuwa kwenye renki ya juu ya upande wa shetani aliangushwa na Mordekai aliyekuwa kwenye renki ya juu upande wa Mungu. Unaenda kubadilisha mazingira. Narudia, unaenda kubadilisha mazingira. Naomba tusimame wote. My God. Funika macho yako, inua mikono yako miwili juu. Usijiangalie kwa kujidharau. Usijiangalie kwa kukata tamaa. Mchana wa leo, Mungu wangu, Mungu wangu, kuna nguvu inaenda kutushukia. Mchana wa leo, kila mmoja omba kama unajitambua. Una uwezo wa kubadilisha na utayaona matokeo yale yale kila eneo. Hakuna roho itakayosimama kinyume na wewe ikafanikiwa. Aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Aliye upande wako ni zaidi ya maadui zako maelfu elfu. Utaenda kuona maadui zako wakianguka mbele yako. Wewe unainuka kama mshindi. Neema ya Bwana iko. Kuna mafuta ya ushindi yanaenda kukaa juu yako. Kuna mafuta ya mamlaka yanaenda kukaa juu yako. Matamko yako yatakuwa na nguvu. Matamko yako yatakuwa na uhai. Utabadilisha mazingira, utabadilisha familia, utabadilisha uchumi, utabadilisha afya katika jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuachilia matamko kutoka ndani ya moyo wako. Ukiona hapo uliposimama hapa kutoshi, tembea, tembea. Achilia matamko kwenye ulimwengu wa roho. Ninasema unatamka hapa Shalom, yanatembea kwenye mawimbi kwenda kule ambako umepakusudia. Kama ni kwenye familia yatagusa familia yote. Kama ni kwenye biashara yatagusa eneo lolote. Oh, katika kila eneo ambalo unalitamkia mchana wa leo, yako mafuta ya mamlaka juu yako. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, shughulika kwa kumaanisha. Gabataka bayando rebandanga bakata rakabayanda ikabakokozoto reke bakando rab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 a. Hebu tembea, tembea, omba kwa kujiamini, omba kama unamiliki, omba kama mtu anayetawala, omba kama mtu anayetambua mamlaka yake. Rakabakata rekabakanda yebandanga bakata rekabakata rikabakanda rabazata rabakai yekekekekekeke riko zetera karabayanda rabayanta rabayanda rabahaya. Hey! Omba, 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 omba. Andarabaya karaba. Sijakusikia, inua sauti yako. Achilia mambo kwenye ulimwengu wa roho. Achilia vitu kwenye ulimwengu wa roho. Oh. Yeke bayandere bo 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 sata. Andaraba yeke raba yetarakaba. Zekeraba yandaraba zetereke bayando. Hey! Yesu wa Nazareth. Andaraka
Yenderebozotorekebokosikirikabayando. Manderebozatarabakantarabakai. Shughulika, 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 shughulika. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Reba baba yanda raba ya karaka bakanda. Rikabandanga bakoraba yekeraka bakando. Rebandanga bakata reka bakokozotoraba. Ruhusu roho yako iombe, ruhusu roho yako iombe.